Nataka pia nichukue fursa nitoe rambirambi zangu kama gavana wa Tana River kwa kumpoteza rais wetu wa tatu, Mheshimiwa Mwai Kibaki, ambaye mimi mwenyewe kama gavana niliweza kuhudumu katika serikali yake kama naibu wa waziri, Assistant Minister wa Communications, ambaye yeye mwenyewe alinichagua na hatimaye akanichagua pia kama Assistant Minister wa Livestock Production in the Ministry of Agriculture. Tokea nimjue Mheshimiwa Kibaki, tulifanya kazi na yeye sana, hata yeye mwenyewe katika ile mipango na mitazamo ya mambo ya food security katika taifa la Kenya, tuliweza kukubaliana kuhusu ile mambo ya stimulus programs, na katika stimulus programs ikawa Hola Irrigation Scheme ni moja katika ile mipango ya stimulus program. Hola Bura Irrigation Scheme, pamoja na hiyo miradi mingine kama hiyo ya TVET iko hapo, hiyo yote ni katika ile mipango ya stimulus program. Isitoshe, tulikuja na yeye kwanza, aliitisha mwenyewe ya kwamba Tana River tupewe ile pesa ya kwanza ya kufufua Hola Irrigation Scheme, na hatimaye akaidhinisha pia zile milioni 250 za kushikilia Madhenge kwa sababu haikuwa kwa bajeti, na hatimaye tukaja rasmi pamoja tuka launch, mimi, Mheshimiwa Mwai Kibaki, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Ngilu, tuka launch the stimulus program ya Hola Irrigation Scheme. Tukatembea mpaka huko chini kwa main canal kule Mtoni huko Milalulu. Na wananchi wote walijua. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tuliweza kuyafanya pamoja na Mheshimiwa marehemu Rais Mwai Kibaki ambayo mpaka sasa inaendelea, ikiwemo hiyo barabara hiyo tuliisha pamoja. Barabara nikaenda nikaomba kwake barabara kuanzia Garseni hiyo ya kwenda mpaka Bura, ilikuwa pamoja miongoni ile miradi tulianza na yeye na tukakubaliana barabara hiyo kutoka Hola kupita Waldena kwenda mpaka Machakos ilikuwa ni miongoni mwa zile pendekezo ambazo tulikubaliana, ambazo sasa zote ziko katika mipango. Kwa hiyo kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu na serikali yangu, ningependa kupeana rambirambi za kwa familia na Wakenya wote, tukijua kwamba Mheshimiwa Mwai Kibaki alikuwa rais ambaye alitusaidia sisi kama wanataka, alitembea na sisi na mpaka hadi kifo chake tunamsherehekea wengi kwa ufanisi ule ambao tumeupata kupitia uongozi wake. Basi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.